Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hapa tupo katika geti namba D, na kama unavyotazama hao ni mashabiki wa Taifa Stars wanaingia sasa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kuja kutazama mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Unajiuliza swali tu moja, kwa nini watu wanaingia hivi sasa na bado muda unaruhusu majira ya saa 10 kasoro za jioni, watu bado wakiwa wanamiminika kuja kutazama mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Hii inatoa taswira, inatoa maana kwamba watu wanapenda soka, watu wanapenda kile ambacho kinachofanyika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na lika mbalimbali bado zinaendelea kuingia hapa, na tumeona watoto, tumeona wanamama, watu wazima, tumeona wanababa nao pia watu wazima, bado watu nao pia wakija kutazama, kuja kuingilia hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na watu wengine fursa bado zikiwa zinaendelea, na tunaona wapiga picha nao pia wamepata fursa, na tunaona wajasiriamali wadogo wadogo nao pia wakiendelea kushika kuuza bidhaa mbalimbali ambazo za Taifa Stars. Na kama unavyotazama, hiyo ni mwanamama huyo anauza matarumbeta pamoja na jezi za Taifa Stars na vile mitandio mbalimbali za Taifa Stars, na wajasiriamali nao bado pia wakiendelea kumiminika hapa, na watu pia wakiendelea kumiminika hapa kwenda kutazama mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Mchezo utapigwa majira saa 2 kamili za usiku, Tanzania dhidi ya Uganda. Tanzania tutaendelea kuendeleza furaha yetu pale ambapo sisi tulipokuwa tumeishia. Mchezo wa awali Tanzania iliweza kupata matokeo ya goli 1-0 dhidi ya Uganda. Mchezo uliopigwa kule Kanar nchini Misri, Tanzania iliweza kupata ushindi wa goli 1-0. Na hapa tupo katika lango namba D, watu wakiendelea kumiminika, watu wakiendelea kuingia humu ndani na watu wakiendelea kwenda kuisapoti timu yao. Baadhi ya wadau ambao walioweza kuingia humu ndani katika uwanja Benjamin William Mkapa ni wengi tu, wakiwa wanamsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutoa ufafanuzi huu ni kuja watu kuingia katika uwanja huu bure, watu kuja kutazama mchezo bure ni moja ya uzalendo. Ni nukuu kile ambacho alichokisema jamaa mmoja ambaye yeye ni Mtanzania, amesema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi sana. Hii ni moja ya uzalendo, ni moja ya uzalendo wa nchi yake na ni moja pia ya kuipenda taifa lake la Tanzania. Watu wamefurahishwa sana na maamuzi ambayo aliyoyafanya Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa watu wakiwa wanazidi kuingia hao na watu wakiwa wanaendelea kuingia, watu wakimiminika, watu wengine wakifurahishwa na uzalendo wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa mbali tunawaona pale jeshi la kulinda amani na kulinda mali za Watanzania, polisi wao wakiendelea kuhakikisha usalama upo na watu wakiendelea kulinda usalama. Hii ni uwanja Benjamin William Mkapa, na hapa tupo katika nje geti namba D, na hapa tunafuatilia kile ambacho kinachoendelea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mimi ni Mpekuzi.com. Hii ni kuelekea kufuzu AFCON 2023, mchezo wa kuqualify kufuzu katika hatua hii ya kuelekea katika mashindano ya AFCON 2023. Mashindano haya yatapigwa kule nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Mchezo wa awali Tanzania tuliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uganda. Mchezo uliopigwa kule Kanari Suez nchini Misri, Tanzania tuliweza kupata ushindi wa goli 1, na kama unautazama mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba bado wakiendelea kuingia hapa. Lengo ni moja tu, kwenda kuisapoti timu ya taifa, timu ya Taifa Stars na Uganda. Mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mchezo utakuwa unatoa taswira gani? Algeria wao wakiwa na alama 9, Tanzania ikiwa na alama 4 na Uganda wao wakiwa na alama 1. Alger wakiwa Niger wakiwa na alama 1, Tanzania ikiwa na alama 4 na Algeria wao wakiwa na alama 9. Kwa maana hii inaonyesha dhahiri wa shahili kwamba Tanzania tupo katika wakati ambao ni mzuri kweli kweli. Tanzania tupo katika nyakati ambayo sisi tukiendelea kupata ushindi wa hii leo tukiongoza pointi 3, basi na hakika tutakuwa na alama 7. Tanzania, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika Na Mungu wabariki wachezaji wetu ambao watakoingia dimbani kucheza mchezo huu wa leo, Tanzania dhidi ya Uganda. Watu wakiendelea kumiminika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na hapa na hili ni geti namba D.